Mwezi Januari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu na wa nne wanafunzi walikuwa na idadi ambayo inaridhisha waliokuwa na kunywa uji. Lakini mwezi wa tano walibaki wanafunzi 19 tu ndio wakawa wanakunywa uji. Kwa hiyo hali ya uchangiaji wa lishe sio nzuri. Wanaochangia ni watu wachache sana sana. Mwenyekiti, hilo tulijadili hilo, kwa sababu lishe ni agizo kwa kila shule, sio tu shule ya msingi Ifakara, ni wanafunzi wote wanatakiwa wale shuleni. Kwa hiyo lishe hapa haijakaa vizuri, wanachangia watu wachache sana. Hilo tulijadili. Wachangieni huo chakula, wachangieni. Alafu utakuta mzazi huyo ana mtoto anasoma Birigiti, mwingine anasoma Ifakara, anamfuatilia yule wa Birigiti, wa Ifakara hana habari naye, wakati wale watoto wote ni wa kwako. Dhambi. Nasema uongo hilo? Dhambi kubwa. Sasa mbaya zaidi utakuta huyo anayesoma Ifakara ndio atakaye kusaidia wewe kwenye maisha yako kuliko yule anayesoma Birigiti. Wapeni haki sawa watoto hawa, msiwatenge. Hapa ukiambia tu mchango 1200 kelele, lakini unaenda kulipa Birigiti mamilioni kule. Wazazi nasema ya uongo, nayaona, ndio maana nasema hebu wapeni haki zao wao watoto, msiwatenge. Hakikisha mtoto wako umempa vifaa vyote vya shule pamoja na kumshonea sare nzuri ya shule. Kuna watoto wanakuja uniform zao zimechakaa, mashati yamechakaa, kaptula zimechakaa. Tafadhali naomba washoneeni sare za shule mpya wapendeze, pamoja na begi lake la kubebea daftari. Wanunulieni viatu wavae. Sasa hivi tunakoenda huko hamna matope tena, hamna maji. Wavae viatu na soksi safi, viatu vyeusi na soksi nyeupe, viatu vyeusi na soksi nyeupe. Acheni kuvaa, wasivae yebo, hatutaki jamani yebo. Watoto wako mjini hapa wapendeze jamani. Mtoto anafanana kama mtoto ametoka Lungongole huku, wakati hapa wako mjini kabisa. Wapendeze wale watoto, wawe safi. Yaani tunatarajia kufungua shule watoto wale waje wanang'aa, wakiwa na begi zao za shule safi. Siku kuna mabegi yanauzwa kwa bei tofauti tofauti ambayo mnaimudu kabisa. Wanunulieni. Alafu jingine, watoto wenu ni watoro sana wazazi, watoto wenu ni watoro mno. Mwalimu anafundisha darasani, darasa lenye watoto 100, watoto 20 hawapo. Je, awaache wale 80 waliopo wakawatafute wale 20? Inawezekana? Na hiyo ndio inasababisha utoro usiishe, kwa sababu mwalimu hawezi kuacha wale waliopo darasani akaanza kuwatafuta wale walioko mtaani. Na kule mnao nyinyi nyumbani kwenu, tena mnawatuma kabisa, wewe si unaenda shamba, wewe nenda wapi? Matokeo yake wanafanya mitihani sifuri, hamna kitu darasani. Tena wazazi hamfuatilii kabisa kama mtoto ameenda shule au hajaenda. Na sasa hivi wana mtindo, wanaishia hapo uwanja wa Taifa, wanaishia hapo, hawaji darasani. Wewe unajua ameenda shuleni, kumbe darasani hayupo, yupo katikati hapa ameishia. Je, we mzazi umechukua hatua gani kujua yule mtoto ameenda shuleni au hakuenda? Umechukua hatua gani? Wafuatilieni watoto, muhakikishe kweli wanafika shuleni na kazi wanafanya. Na ukifika utapata taarifa hiyo. Labda iwe mwalimu anaumwa, kwa sababu na sisi pia tunaumwa. Utaambiwa mwalimu yule leo anaumwa, huyu leo anauguliwa. Lakini akifika shuleni hawezi kukosa kabisa kusoma, haiwezekani.
Tukio wewe kutekeleza majukumu yako sawa sawa, ndugu zangu. Sasa tusikimbie majukumu yetu, sisi tufanye ya kwetu, alafu tuje tuachie walimu ya kwao. Tunazungumza mada za mitihani, watoto kufanya mitihani, lakini kuna wazazi wengine, mtu ukimwambia tu achangie hela ya mtihani. Sasa hivi elimu bila mitihani kweli mtu anafika? Unampimaje mtoto wako uelewa wake kama hajafanya mtihani? Na pengine inawezekana hata haya madaftari unayoyaandika hamkagui huko nyumbani. Mtoto akija kwamba mwalimu bwana huyu haingii darasani, wewe unalizika, unakaa kimya, umerelax, unasema tuko busy na maisha. Kweli maisha ni magumu, tuko busy wote. Lakini sasa hawa watoto tunawazaa ndio aseti yetu, ndio mtaji wetu wa baadaye, au tuna mali nyingi sisi. Tunawaandaa kwa ajili ya kutusaidia baadaye tunapochoka. Sasa tusipowaandaa, tusipowasimamia vizuri, mwisho wa siku ndio tunapata sasa wale dada zetu wanaojiuza huko mtaani, tunapata wazetu wale walo, kwa sababu tumeshindwa kutekeleza majukumu yetu kama walezi au wazazi. Kwa hiyo ndugu zanguni, Matukio ni mengi Viwanja 60, na kila tukio linatugusa Viwanja 60. Mpaka unajiuliza hivi Viwanja 60 imelaanika ama kuna nini? Tuwe makini na familia zetu na watoto zetu jamani, kama tunawapenda wale watoto. Na mimi sidhani kama kuna mzazi ambaye ampendi nani mtoto wake. Wengine tuko busy kiasi kwamba watoto tunawatelekezea na mabibi wale wameshajichokea. Yaani say.
Mjaribu kuifuatilia. Swala la lishe ni muhimu na nafikiri ni kauli mbiu ya serikali, lakini watoa huduma au wanaowahudumia wanafunzi, wazazi wameshakia tayari huko jikoni. Kuna kitu nilikishuhudia mimi binafsi sikukipenda. Kwa mimi ilikuwa ni sababu ya kusitisha zoezi. Wanafunzi baada ya kupewa huduma ile ya uji hawana uangalizi wa wapi wakae au wanatumiaje kile kinywaji. Unakuta wamezagaa chini ya miti mle kwenye migomba na nini. Wengine wanatumia majani haya ya miti haya, majani ya migomba, wanazungusha, anakuwa ndio mtu anakufanyaje kunywea.